Wewe, yani unasema kirahisi rahisi yote 50,000 tu, unafikiri 50,000 ndogo?
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hebu angalia kule mbele afu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Asia.
Yes.
Asia, niwaambie kilichonileta hapa au uambie wewe mwenyewe?
Niambie.
Nakwambie.
Mm.
Jamani, huyu mimi amenitafuta, anataka kumfanyia challenge mpenzi wake ili ajue kama mpenzi wake anampenda. Sasa namsikiliza yeye. Tufanye nini ili mpenzi wake ajue kama anampenda? Eti umejipanga kufanya nini?
Chagua wewe.
Mimi tena ndo nijue kama tunafanya nini.
Yeah.
Mpenzi wako unampenda?
Ndio.
Na yeye anakupenda?
Ndio.
Unaamini hicho kitu?
Ndio.
Hebu waaminishe watu kule kwamba mpenzi wako anakupenda.
Ndio, chagua wewe cha kufanya.
Waambie watu kwamba jamani, mimi mpenzi wangu ananipenda.
Ndio, mpenzi wangu ananipenda.
Unaamini hicho kitu?
Yes.
Vipi ikionekana labda hakupendi?
Siamini.
Uamini hicho kitu?
Ndio.
Wewe unaamini anakupenda?
Yes.
Okay, sawa. Sasa mimi nachotaka tufanye, kwa sababu wewe unataka kuaminisha watu kama mpenzi wako anakupenda. Unajua upendo upo kwenye kujitoa. Yaani kama mtu anakupenda ni lazima awe anajitoa kwako. Sasa cha kufanya, mimi nataka umpigie simu umwambie una shida na hela, tuone je atatoa hiyo hela au unaonaje?
Sawa.
Mpenzi wako ana hela hela kidogo?
Kawaida.
Kawaida.
Mm.
Shida za 50,000 50,000 au laki laki anaweza kuzimudu?
Kawaida.
Anaweza kuzimudu hizo shida za laki laki?
Yawezekana.
Inawezekana.
Mm.
Sasa mimi sitaki twende kwenye mambo ya laki. Mimi nataka umpigie simu. Hapa kuna viatu eh. Hiki kiatu kimeandikwa 55,000. 55,000 jamani, kiatu hiki. Nataka umpigie mpenzi wake amwambie kwamba baby, kuna kiatu nimekiona nimekipenda kinauzwa 50,000, ili tuone je mwanaume wake ambaye yeye anasema kwamba swala la laki ni swala la kawaida, anaweza kutoa 55,000 kununua hiki kiatu? Si unaweza kumpigia?
Ndio.
Chukua simu mpigie.
Ah.
Nyie ya mahusiano nyie. Unajiamini kabisa?
Ndio.
Sawa, mpigie. Namba ameisave, niwaambie watu. Nyie wanawake wanapenda kujichukulia mambo. Yaani unajiamlia mambo. Sasa ndio hii hapa. Namba jinsi alivyosave. Weka loudspeaker.
Hii hapa. Naita. Hello.
Eh, mke wangu.
Oh, mambo.
Hello.
Mambo.
Niambie.
Sasa baby. Nikwambie nikwambie kitu.
Halo. Hello.
Nikwambie kitu.
Mbona huongei?
Nakwambiaje?
Hebu kata simu afu mpigie tena. Na itakuwa ni swala la mtandao.
Eh.
Mpigie tena. Mbona anatetemeka wakati unajiamini? Anajiamini kama anapendwa alafu anatetemeka. Weka loudspeaker.
Ah.
Sheka.
Mm. Hello.
Vipi? Mbona unapiga simu afu huongei? Vipi kwema?
Ya. Kwema, nakwambiaje?
Eh.
Kuna kiatu hapa nimekipenda, nahitaji uninunulie.
Yaani kuna kiatu nimekipenda nikutumie hela ununue.
Ndio.
Ah, bei gani?
50,000 tu.
Ah. Wewe, yaani unasema kirahisi rahisi yote 50,000 tu, unafikiri 50,000 ndogo? Eh?
Sasa jamani,
Yaani mimi mwenyewe toka nimeanza kukua kwa viatu, kujinunulia mwenyewe kujitegemea kununua viatu. Sijawahi kununua kiatu cha 50,000. Wewe unasema kununua kiatu cha 50,000? Kuna 12,000 hapa, kama 12,000 kipo nikutumie.
ndio maana mimi nahitaji cha 50,000, ndio maana nimekuomba.
Ah, hapana, mimi hela hiyo sina. Mimi hela za kucheza chezea mimi za kijinga jinga sina.
Ndio. Sasa mbona umekata simu?
Wewe si umemsikia?
Amesema ana 12,000, kama kuna kiatu cha 12,000 akupe.
Ah ah.
Muuzaji yuko wapi tumuulize kama kuna kiatu cha 12,000? Eh, vipi mbona umekata simu?
Hamna. Si umesikia umeelewa.
Huyu ndio mtu ambaye kwamba shida za laki yani sio swala sio shida zake.
Basi labda tu atakuwa amekwama.
Amekwama.
Mm.
Bado unampenda?
Ndio.
Hajakuzalilisha?
Kidogo. Kidogo.
Okay bana, basi mwambie chochote mume wako. Maana kakuita vizuri, niambie mke wangu.
Nampenda tu.
Unampenda?
Yes.
Na 50,000 hana?
Hana.
Ila unampenda tu. Basi poa, asante dadangu.